Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulihil amin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin, wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutaenda kukumbushana juu ya kumlea yatima. Uislamu umekuja kuhimiza na vile vile kutilia mkazo juu ya jambo hili la kumlea yatima, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana wakafilul yatimi kahataini fil janna, fa ashara bi usbu'aihi as-sababati wal-wusta. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake inaelezea kwamba mimi na mwenye kumlea yatima tutakuwa hivi peponi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuashiria kwa ishara bisababati walusta, akaashiria kwa vidole viwili hivi kuonesha kwamba yule mwenye kumlea yatima atakuwa karibu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile atakuwa katika pepo moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii yote ni kuhimiza watu jambo kama hili la kumlea yatima walikimbilie na walifanye. Lakini kuna mahali ambapo kwamba wazazi wengi ama watu wengi wanakosea katika kumlea yatima. Yatima huwa ni mtoto mdogo na yatakaniwa aangaliwe katika sehemu zake zote za maisha. Lakini watu wanafeli pale wanapomwangalia yatima katika mavazi yake na kula kwake na kulala kwake na kusoma kwake. Wanaposimama hapo, upande mwingine wa tabia, kurekebishwa tabia yatima, wazazi kama hao huwa hawalifanyi jambo hilo. Lengo na sababu, wanaogopea yule yatima asije akakasirika ama akaudhika ama akalia, kwa sababu yule yatima anapofanya jambo baya ama anapokosea, yule mzazi anatakaniwa amrekebishe. Katika kumrekebisha ama kumfundisha adabu, ima ni kwa kumchapa na vile vile ni kumtolea maneno makali au kumwambia kwa njia mzuri. Kila sampuli ya njia unatakaniwa uzitumie. Sasa mzazi anaona atakapotumia ukali mtoto kama ule ataudhika, ama atakapomchapa mtoto atalia, basi atakuwa amemkosea yule yatima ama atakuwa amewakosea wazazi wake kule kaburini. Lakini sio hivyo. Utakapomwacha mtoto yule afanye yale ambayo kwamba anataka kuyafanya, basi yule mtoto atakulia katika malezi yale mpaka atakapokuwa mkubwa. Mtoto kama yule atakuwa amekulia katika malezi ambayo kwamba si sawa, atakuwa amekulia katika adabu ambazo kwamba si mzuri, na chanzo na sababu itakuwa ni kwa yule mzazi ambaye kwamba hakumfundisha yule mtoto adabu kwa kisingizio kwamba yule mtoto ni yatima. Yatima anafaa aangaliwe sehemu zote katika malezi yake, kila upande afaa ashughulikiwe. Anapokosea vile vile mzazi kama yule anatakaniwa amrekebishe kama mtoto wake. Atakapofanya hivyo ndo atakuwa yule yatima amemtendea haki. Lakini atakapomwacha yatima kama yule upande wa adabu asimrekebishe, na yatima kama yule akakulia katika malezi yale, basi atakuwa amemkosea yatima kama yule, kwa sababu atakapokuwa mkubwa mtoto kama yule atakuwa ni mwenye kuharibikiwa na maisha yake na atakuwa hana mwelekeo, na sababu kubwa itakuwa ni yule mzazi aliyomlea mtoto kama yule. Mpaka hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.